Hello, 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 my good people. It's another wonderful moment. Eh? Welcome to Dmk Favoured YouTube channel. I hope mnaendelea poa tu kabisa. I just want to appreciate God for this wonderful time. Amekuwa mwaminifu kwangu na pia najua amekuwa mwaminifu kwenyu pia. I really appreciate this is a new year. Hmm? Bado ni mwaka mpya kabisa kabisa, hakuna mahali imeenda, ndio imeanza kabisa. So tunashukuru Mungu kwa sababu ya ile ambayo ametutendea pia, na tuzidi pia kumwamini katika kila kitu pia. So guys, we are here and still moving on because of what is happening on the ground. Eh? This is story of Wambui, very painful story, very painful story. Unajua kila mtu ako na story yake ya kutell. Eh? Each and every person has his or her own story yenye mambo yenye amepitia, zile mauzito zenye ameweza kuziona, eh? Kila mtu ako na story yake, na tukisema kila mtu aanze kuchimbua ile story yenye ako nayo, some of us hata tutaishia tu kwa machozi, tutaishia kwa machozi, but tunavumilia na kushukuru Mungu na kuambia Mungu atupatie nguvu, atusongeze mbele pamoja na maisha inasonga mbele. So guys, this Wambui ambaye ako na painful story, na kulingana na mambo kwa ground, unajua tunaweza kuwa tunaona mtu then we judge her kulingana vile tunamuona, whereby tukikuja mambo na ndani things are very much different. Eh? Wambui ni msichana anaonekana ni msichana mrembo kabisa, anaonekana ni msichana mwenye anajua kujiweka vizuri kabisa, na pia tukimwangalia kia mambo ya nje naweza sema huyu msichana ataliaje na vile anaonekana akiwa mrembo, hmm? Huyu msichana atapitiaje mambo ya ngumu ngumu hivi na vile anaonekana akiwa mrembo, but deep inside anaumia, anapitia magumu kabisa. Alafu pia wacha niwaambie kitu moja, families ziko na mambo mengi. Hizi families ziko na mambo mengi sana na uzito yake pia, na hakuna mwenye anaweza jua mambo ya familia ile ingine yenye inaendelea. Mwenye hiyo familia ndiye anajua mambo yake vile inaendelea, na ndio anaweza explain how everything is going on in that family. So I think there is a time huyu Wambui alikuwa Gulf akifanya Gulf, eh? Na that time unajua mambo inakujanga. Kwa mfano kama mko na familia sana sana yenye iko na wivu, mkiwa na familia yenye iko na wivu sana sana, unapatanga kwamba inawafanyia mambo mengine ambayo labda huwezi dhania kwamba inaweza kuwa inawafanyia, unaona. Na familia ya kina Wambui, nataka kuambia kwamba guys, ni familia ambayo iko na wivu, ni familia ambayo iko na wivu na iko na urogi ndani yake. Haitaki watu wale wengine waendelee, inataka waishe na waishe katika njia ya umaskini, wasiwahi pata kitu kizuri cha kuwafurahisha. So guys, huyu Wambui wenye mnaona hapa, the reason why Wambui is crying a lot, eh? Ile kitu ambayo inafanya Wambui alie kabisa, nataka niwaambie, Wambui kwao yeye ndio breadwinner, yeye ndio breadwinner, yeye ndiye ameangaliwa, eh? Mama ya Wambui ako hospitali, si ati ako sawa, hayuko sawa, unaona. Na there is a time Wambui alikuwa Gulf, eh? Wambui akiwa Gulf, kuna mambo ambayo aliweza kuambiwa, kuna mambo aliambiwa, na kuna huyu mtu ambaye aliwaroga ya kwamba wasiwahi kukua wadosi ama wasiwahi endelea kwao, wabaki kukua maskini. Na I think mnajua vizuri sana, kuna watu ambao wakiona mkifanya kitu mkiendelea, hawafurahii hata kidogo. Yaani wakiona mkifanya kitu mkiendelea, wanataka tu wawafinyilie, mrudi chini, msiendelee hata kidogo. Na kuna wakati ambao pia unakuja kupata kwamba wakati mambo yako yameendelea vizuri, njia zako zimekuwa nzuri kabisa, hapo ndio shetani anakujanga kuingilia, anasambaratisha kila kitu. Mawazo yako inaharibika, mipango yako inaharibika, familia yako inasambaratika, kila kitu kinaharibika tu kabisa. Sasa saa hizi Wambui ndio ameangaliwa, siblings wake wote wamemwangalia kwake. Wambui mwenyewe hana kazi, ndio huyo amefutwa kazi. Mama ya Wambui ndio huyo hayuko sawa, hmm? Kila kitu iko tu apart.
I think Wambui needs something great. Wambui needs something great. Na hata tukizungumza ndio platform ako nayo vizuri sana ya YouTube channel ako nayo, but YouTube huwezi lalia tu kusema tu YouTube ndio utakuwa unakulia YouTube unakulia YouTube unakulia, cause hailipi vile labda mnafikiria ati inalipa kila siku, unapewa kila siku pesa ati utakuwa unapata. Hapana, ile kitu yenye iko hapa, Wambui needs something strong cha kusimama na yeye, cha at least awe anashughulikia kila siku, anapata ka nini kamkate ya kila siku. Na I think it is good kama we fans we can do something eh? We can do something eh? We saw ile kazi yenye Wambui alifanya akiwa pale kwa Senior Dave wakati Senior Dave alikuwa amepotea. Hatukatai Senior Dave aliweza kumsaidia, lakini the biggest part is to save Senior Dave's life hmm? Hiyo ndio ilikuwa biggest part. Aliweza kusave Senior Dave's life pale kwa msitu wakati alikuwa ametolewa kwa maji pale mpaka kubreathe ikakuwa ni shida, but alitumia mdomo wake kufanya Senior Dave akarudi kuanza kubreathe. So it is good pia to consider that, na ni vizuri sana wakati mtu ametenda mema, tuseme ametenda mema, Senior Dave ametenda mema, tukatai, lakini Wambui amemtendea mema kwa sababu ya venye aliweza kumfanyia kushughulika kwa msitu, kwenda kumtafuta kila mahali, she did that hmm? Okay, tukikuja on the other side maybe I'm using the word maybe, maybe kuna uwezekano Senior Dave na Anita Dave wanataka kurudiana, haina shida and you have no problem with that eh? But tukikuja on the other side Senior Dave hakuwa ameoa Wambui, no. Wambui alikuwa pale kama mtu wa kazi, mtu wa kazi. And to make this matter clear, kwa Senior Dave kwa studio, hiyo studio haiwezi kufanywa na wanaume peke yake, haiwezi fanywa na wanaume peke yake. Na kama wewe ni employer na uko na kampuni, hiyo kampuni inakuanga na gender zote, kuna male and female. Wanaume lazima wakuwe, wanawake pia lazima wakuwe. Na Senior Dave hataishi kukaa hapo, ameandika tu akina Elvis peke yake kwa hiyo studio, ati utakuanga tu na kwa mfano Anita amerudi, ati sasa utakuanga tu na Anita hapo peke yake na akina Elvis peke yake. Lazima kutakuwa na watu wengine, another gender ya wanawake katika hiyo studio ya ladies, katika hiyo studio ama katika hiyo kampuni ya Senior Dave. So Anita pia kama labda kuna uwezekano ama kuna labda mafikiri ingine labda ako nayo ya kwamba labda si vizuri ambayo yakuwe kwa ile nini, kuna utafika mahali kutahitajika pia other ladies pale, na ukifika hapo will you chase them away? Ati kwa sababu labda watakuwa wanakatia wanaume wangu, kitu kama hiyo, will you chase them away? You can't chase them away. Hiyo ni kampuni na inafaa ikuwe na both genders, hmm? Wanawake na wanaume. So I think hapo pia there is a mistake somewhere hapo, na I think that matter should be settled down, iongelelewe, ipangwe vizuri sana. But on the other side of Wambui, cause hiyo ndio side yenye mimi nalilia sana, at least kama itawezekana, mimi kwa upande wangu guys, I told you very well, mimi ndio natengeneza studio. Kama ningekuwa nimemaliza studio yangu guys, mimi Wambui tungefanya shughuli na yeye kabisa na tungeendelea kabisa na yeye, na kama mnaweza nisaidia pia, hata naweza malizia shughuli yangu alafu tukae na Wambui tuendelee kufanya shughuli na Wambui, no problem. No problem, na itakuwa iko shwari kabisa, lakini chenye mimi naweza ambia Wambui, life iko na milima na mabonde, kuteremka na kupanda. Ile kitu yenye ambayo iko hapa ni jitie nguvu. God is going to open way for you, the doors for you and is going to make something great for you. Usikufe moyo. Tunajua ya kwamba vile umetuelezea na tumeona the cry that you have. You are a very great girl with a strong heart and we know that you can make it. With God you can make it. Ukiwa na Mungu utakifanya na utakitenda na Mungu atakutengenezea njia. Na alafu by the way, hata naona watu wanashinda tu wakimrushia rushia Wambui maneno akisema tu Wambui ati alikuanga kwa mwanaume nini vitu kama hizo hmm? Oh, sijui ati alichoma mtoto. Sasa guys, why say such a things? Wewe wakati uko na shida unaweza furahia watu waanze kukuletea yale mambo ambayo ulikuanga nayo past. Hmm? Can you be happy ukiletewa ile labda zile vitu zenye umepitia pitia?
A man is to an error. Hakuna mtu mwenye akoseangi, na ukikosea alafu jirudie, that is the good thing. Mtu akikosea alafu ajirudie, hiyo ndio kitu ya maana. So Wambui ako hapa sahii hana kazi, na tunajua vizuri sana familia yake iko chini. Iko chini kabisa. Yeye ndiyo tegemeo hiyo familia. Mama ya Wambui ndio huyo ako chini, hayuko sawa. Masiblings wa Wambui wanaangalia upon Wambui akuje awaletee kitu ya kukula pale nyumbani. Wambui mwenyewe ndio huyo ako jobless, hajui itakuwaje. Let us not judge her. Instead, we are supposed to come together and do something great for her. Hata kama tunaweza sema, si mseme tu DMK kuja live, ama ikiwezekana tafuta Wambui mkae chini mkuje live tuwacontribute kitu. I will do that. Mimi mkisema hivyo nitafanya hivyo. Mkisema DMK fanya hivi, tafuta nafasi, tafuta Wambui, kaeni chini muingie live, ikuwe ni kwa Wambui, ikuwe ni kwangu, no problem, tutaingia live chenye mta contribute hata ikifika 100K, hiyo itatosha Wambui kufungua ka biashara, itatosha Wambui kufanya kitu kubwa ya kusupport familia yake na maisha itasonga mbele. Na hivyo ndio tutakuwa tunasaidia huyu msichana. That is a very, hiyo ni a good idea. Hiyo ni a very good idea. Before sasa platform yake iweze ku catch up vizuri sasa, at least atakuwa na mahali pa kujisupportia akiwa na kashughuli kake akifanya fanya kabiashara kake akifanya fanya hapo hivyo, sio ni kama kutakuwa na mtu mwenye watasumbuana naye. Nobody, hakuna mwenye watasumbuana naye. So I think it's a very good idea. You guys, mafans, niambieni tufanye hivyo ama tusifanye. Sisi tukiingia live, if you are willing to support this guy, eh? By the way, tumekuwa tukisupport watu wengi sana. We have been supporting so many people hapa kwa online. Na wewe mwenye uko pale penye umekuwa ukituma pesa yako kwa ajili ya shughuli, hata Senior Dave akiwa kwa shughuli pale, mmekuwa, by the way, Senior Dave amekuwa trustworthy man, eh? Na mmekuwa mkimsupport kwa njia kubwa sana, na kila kitu ambaye kimekuwa ikikuja on his way, mmekuwa mkimsupport. Pia hii tunaweza support the way tumekuwa tukisupport on the other side, na Mungu ataweza kufanya nini? Kubariki, na Mungu ataweza kutengeneza njia. So hii mkiniambia tufanye hivyo, I will definitely do that according to what you will do, you will tell me to do. But chenye mimi ningependa tu kuambia guys, tusiwachilie Wambui, tusiwachilie Wambui asuffer that way, kwa sababu hiyo machozi yake, hiyo machozi haileti shangwe hata kidogo. Hiyo machozi si mzuri hata kidogo, eh? This is a promising lady bwana, a promising heart, eh? Hatufai kuiachilia hivyo. Let's do something to this girl and I know that all shall be well, na pia Mungu atatubariki kwa hiyo njia yenye tutakuwa tumetumia, na Mungu atatuzidishia kabisa kabisa. But all that I can say, hata tukifanya hiyo yote, Wambui, I just want to tell you, hiyo YouTube yako usiwache kuwe dormant hivyo. Hiyo YouTube yako usiwache kuwe dormant hivyo, hata kama kwa uwezekano ya kwamba fans watasema tukusupport na tukuje tuingie live tukusupport, ile pesa yenye itapatikana kwa kweli, kama watasema, mimi nilikuwa tu by the way, lakini kama watasema, na nina imani pia mambo inaweza wezekana kwa njia kama hiyo. YouTube yako iko strong na fans wako kwa sababu ya kukusaidia. Make it stronger and stronger and stronger. You can use that YouTube in future kutengeneza mambo yako pia. Ukifanya shughuli yako, YouTube yako ndio hiyo pia itakuwa inafanya shughuli zake, at least inakusupport on the other way or one way or the other, kwa njia kama hiyo, and I know that all shall be well. So Wambui, wherever you are, may God protect you. Mungu akulinde tu kabisa, na azidi kukupatia moyo huo wa kunyenyekea, na uzidi kumwomba Mungu kabisa katika kila hali, jua ya kwamba Mungu yupo nako there kwa sababu yako wewe, na anasikia kilio chako na anasikia yale na anajua yale yote ambayo unapitia. So usiwahi wachilia Mungu, zidi kumwomba Mungu na Mungu azidi kulinda familia yako. Wenye wanaroga familia yako, they have no place to take that family ambao ni kubaya. Mungu ndiye analinda hiyo familia yenu. Mungu ndiye analinda familia yenu, na hao wenye wanataka kujaribu kuiroga, wale wenye wanakurushia cheche za maneno, hawana nafasi, hawana uwezo na hawana nguvu katika maishani mwenu hata kidogo, kwa sababu Mungu anawapenda kabisa. Your mom will be well, your siblings watakuwa wako sawa, maisha yenu itaendelea vizuri kabisa. Na guys, muniambie, should we do that? Should we do that? Should we do that?
Nyinyi mkisema, mkinipatia green light, then we will have to do that. Mimi mkiniambia DMK, enda tafuta, shikana na Wambui, mkae mahali muingie live, we will support you. Wambui apate kakazi yenye atakuwa anafanya, then no problem, we will have to do that. Maneno yenyu ndio itaamua. I really appreciate so much, guys. God bless you. Have a wonderful moment. Na siku yenyu ikuwe yenye baraka tu kabisa. Na kama wewe ni mgeni huja subscribe kwa YouTube channel, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel. I love you and God loves you more. Bye bye.